C Digital pamoja na CFM 103.3 ilizungumzia story kumuhusu mfanyakazi Rosie ambaye alikuwa anaagwa na mmoja kati ya familia ya kitajiri katika uwanja wa ndege, na cha kushangaza watoto wa mabosi hao walikuwa wakimlilia huyo mfanyakazi. Sasa video hiyo ilisambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha familia ikiagana na aliyekuwa mfanyakazi wao wa ndani ili kurudi nchini kwao Kenya, lakini cha ajabu ni kuwa watoto wao wa hao mabosi walikuwa wakiangua kilio baada ya kumuona mfanyakazi huyo anaondoka, na waliwataka wazazi wao wamrudishe basi mfanyakazi huyo. Lakini mara baada ya kufika kwenye nchi ya kwao huko Kenya, Rosie amefanya moja kati ya mahojiano na vyombo vya habari vya nchini humo na kueleza kuwa hajaondoka moja kwa moja bali atarudi, ila tu hajajua kwamba atarudi ni siku gani. Rosie ameendelea kuambia waandishi wa habari kuwa aliishi kama moja ya familia na hakubaguliwa hata kidogo, na hata pia watoto wao wale watoto ambao walikuwa wakionekana wakilia walikuwa wakimuona kama mama yao. Swali linakuja, je, umewahi kupata mfanyakazi kama huyo? Hii ni CFM Digital, mimi naitwa Wadho Marikaniki, endelea kusubscribe.
Rosie Habak Ktir. Ktir. Maria and Katie, Mama Rosie loves you very much, and I miss you very much. Made me not to miss my kids so much. They filled that emptiness that I was feeling when I was away from my kids. I have 3 kids, 2 boys and 1 girl. First born 13 years, second born 6 years. I can say they are good people. Everything was just normal. You couldn't realize that they are that famous. It was just normal. No, no, not really. No, maybe just few videos, maybe something like maybe the kids are coming, we are playing, and they will take some videos. Yeah, just like that. That moment was the saddest moment in my life, filled with mixed feelings, because on the other hand, I was happy coming to meet my family, and on the other hand, I was feeling sad because I'm leaving the kids that have been living with for 2 years, and they were treating me as their parent. Yeah, there I felt like home. In fact, I felt like I'm at home. Yeah. The only difference is it was that I'm being paid. That was the difference, but it was just like home. Yeah. I love them because they appreciate my work and they love me for who I am. That's why I love them. No, I just know that I'm going back, but I've not set the date yet. Yeah. I love them so much and I appreciate them very, very much. And
Bye يا روزي، bye bye يا روزي.
اتركهم يا قلبي، اتركهم، اتركهم يروحوا لعندك.
لا
لك اتركهم.
ملوكة يا ملاك يا ملاك يا كيتي، خلص يا حبيبي، خلص يا عمري. ماما بدها تروح. روزي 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 بدها تروح. خلص خلص يا كوكا، يا روزي يا كوكا. No يا حبيبي، تعالوا تعالوا.
أنا ماما يا ماما. Say bye to Rosie، يلا.
روزي really I cannot say, but this is مشاعر الأمومة ومشاعر الأخوة وكل المشاعر الحلوة اللي
يلا، she needs to go guys.
تعالوا تعالوا.
Rosie.
No no.